Mungu Nabii James Nyakia. Sisi tukwambie tu ya kwamba furaha yako inaanzia hapa. Sema Nami Nabii ndicho kipindi ambacho kiko hewani, lakini mshirikishe pia ndugu yako, jamaa yako, yeyote yule ambaye unatamani aweze kupokea uponyaji, unatamani aweze kufunguliwa kupitia kipindi hiki, lakini yamkini ana tatizo ambalo hajui lilianzia wapi. Tayari furaha yake itaanzia hapa kwa kujua shida ilianzia wapi, lakini sivyo tu kwa kuweza pia kuelekezwa namna ya kuweza kupokea uponyaji.
Kabisa. Ukiangalia hata Redemption watu waliopewa unabii jana, kuna baba tulimsikia ambaye aliambiwa kwamba mfuatilie mtoto wako eneo fulani na mpigie nabii simu leo atakupa maelekezo.
Yes.
Hivi tunavyozungumza tayari ameshapata huduma hiyo na Mungu anaendelea kumstaajabisha kwa viwango vya ajabu.
Yes.
Na sio hivyo tu, kuna watu wengi Redemption ukiwasikiliza wanakuambia kwamba matendo ambayo Mungu amekuwa akiyatenda hasa katika hiki kipindi cha Sema Nami na Nabii Nyakia ya kipekee mno.
Yes. Ni hakika ya kwamba yanatisha, yanatisha. Sisi wenyewe tuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha msikilizaji na mtazamaji anapata huduma, lakini kuna namna pia tunaona haya matendo yanayoendelea katika hiki kipindi yanashangaza mno, si hali ya kawaida. Unajua kukutana na mtu ambaye atakwambia tatizo lako, chanzo chake na suluhisho, watu uweze ukawakuta katika ulimwengu wa sasa. Kwanza kila mtu anatamani mwenzie ateseke tu, ndio hali halisi inayotembea sasa hivi, sababu hata Biblia inatuambia upendo wa wengi utapoa nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho ndizo tulizo nazo.
Kabisa, kabisa, kabisa. Nyakati za mwisho. Yeah.
Kwa hiyo unakuta kwamba kwanza mtu akisikia umepata umekumbana na adha mbalimbali za shida huko, anasikia raha, anasema oh, sawa, nitampita katika hili. Ama akisikia umelala kitandani umeugua, anasema afadhali asiendelee kujenga. Mwingine anasema bora tukaribikiwa na ujauzito, huyo alikuwa angepakata angeringa sana. Mwingine anasema bora ndio imevunjika. Unajua kuna watu wa staili hiyo tuko nao kwenye ulimwengu. Sasa ashukuriwe Mungu ambaye ameweka karama ya ajabu sana ndani ya mtumishi wa Mungu Nabii James Nyakia, ambaye Mungu amempa nafasi na neema ya kutumika katika jiji hili la Dar es Salaam. Tuelekeze matangazo yetu kwa mtumishi wa Mungu kule.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu wa redio pamoja na TV, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini uko salama mahala ulipo. Mimi sitakuwa na mengi ya kuongea na wewe usiku huu zaidi ya kukaribisha katika kipindi hiki na kukuomba upate kufuatana nami ili sasa kuna jambo Mungu aweze kusema pamoja na wewe. Nawakaribisha ndugu zangu wale mlioko katika eneo la kaskazini mwa Tanzania kupitia Voice FM, lakini pia wale mlioko maeneo ya Lindi na Mtwara kupitia Mashujaa FM, halikadhalika wale mlioko eneo la Dodoma kupitia Nyemo FM na Dream FM kule Mbeya, lakini pia halikadhalika City FM kwa wale ambao mko katika mkoa wa Dar es Salaam. Nikutakieni siku iliyo njema na majira yaliyo mema kwako mahala ulipo. Nikukaribishe tu katika kipindi hiki cha Sema Nami Nabii, ambapo kwako wewe ambaye upo maeneo ya kaskazini mwa Tanzania, hasa kupitia katika Voice FM mkoa wa Kilimanjaro, hasa wilaya ya Moshi, ya Arusha pamoja na sehemu ya mkoa wa Tanga, unaweza ukanipata kupitia nambari ya simu 0655 32 00 00, 0655 32 00 00. Na wewe ambaye uko kule maeneo ya Mbeya unaweza ukanipata kupitia 0652 87 00 00. Wale waliopo Dodoma unaweza ukanipata kupitia 0679 0679 33 55 67. Na wewe ambaye unanitazama kwenye runinga yako, na hasa wewe uliye katika maeneo ya Dar es Salaam na wote pia mlio katika mikoa mbalimbali, unaweza pia ukanipata kupitia nambari ya simu 0679 206 504. Kwa wote sasa mnaweza pia mkanipata kupitia nambari ya simu 0679 206 504. Naona simu tayari zimekwisha anza, sijajua huyu ndugu anapiga simu kutokea wapi.
Halo?
Habari,
Nzuri, habari yako?
Mungu.
Karibu.
Naongea na Idi Ramadhani Maliba kutoka mkoa wa Lindi.
Nani?
Idi Ramadhani Maliba. Hello?
Na kusikiliza, naandika kitu. Sawa.
Nimetokea mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, kijiji cha Mitole.
Kilwa, kijiji cha Mitole.
Hapo shida yangu nasumbuliwa sana na mguu, mara nyingi waga nikitembea wakati wa maji mvua mvua hivi unashika ganzi sana. Mara sehemu tumbo naliona nikila nashika moto na tumbo mara nyingi waga linaniuma sana, sielewi tatizo nini.
Okay, una umri wa miaka mingapi?
Na miaka 25.
25. Okay. Sawa. Umeanza kuumwa hivyo lini?
Huu mguu unafika sasa hivi tuseme mwaka na maana utokea mwaka jana ameanza kunisumbua, mwaka huu bado hauko sawa.
Okay, unaishi na nani hapo?
Hapa mimi niko peke yangu.
Sasa nitashindwa kuelekeza hiki kitu maana hutaweza kukiona mwenyewe. Kuna kitu ambacho nilitaka nikuelekeze hautaweza kukiona wewe mwenyewe mpaka uwe na mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia.
Sema mimi maana niko peke yangu kwa sababu nimehamia shamba, niko peke yangu.
Kwa hiyo unatusikiliza ukiwa shambani.
Na hapa nimebahatisha tu leo mitambo huko imekata huku, kila nikisikiliza hivi haiongei redio, kwa hiyo nimebahatisha kupiga tu kwa sababu waga nawapataga. Kwa hiyo na time mingi muda tu ikifika saa 3 napiga simu.
Okay. Tatizo lako la kwenye mguu ni mguu gani ambao unakusumbua?
Mguu wa kushoto.
Mpaka ungekuwa na mtu hapo ningeweza kumwelekeza akakusaidia, maana tatizo lipo mgongoni. Ukitoka hapa sehemu ya kiuno kwa juu kabisa ndo ukishika upande wa kushoto huku utaona kuna sehemu kuna uvimbe. Sasa sidhani kama unaweza ukashika wewe na ukauona. Yaani unapojikuna kama unatokea chini kwenye kiuno, kama unapanda juu mahala ambapo dole gumba linakaribia kuishia. Yeah, ni eneo ambalo lina uvimbe, lakini kuna kitu kimechorwa ni kama chungu. Yeah, lakini pia ukipashika panauma. Yeah, hapo ndipo palipo na tatizo. Sasa kama ungekuwa na mtu hapo karibu angeweza kukuonyesha. Yeah, alipopitisha mkono wako kwa nyuma, mkono wako wa kushoto, kama unajikuna mgongoni, kuna eneo utasikia lina maumivu makali sana, ila huwa huyasikii. Lakini hicho ndicho kinachosababisha mguu kuuma. Pitisha mkono wako.
Nimejaribu kupitisha hapa.
Ni eneo ambalo lina maumivu makali.
Nikibonyeza kama napata maumivu upande wa kushoto.
Yeah, hapo hapo. Yeah, hiyo ni uchawi wa kumdhulumu mtu kitu chake. Na umelifanya hilo jambo la kumdhulumu mtu kitu chake ni 2022, mwaka juzi ndio umemdhulumu mtu kitu, umedhulumu. Kwa hiyo kumbuka 2022 umemdhulumu nani, kwa nini umemdhulumu? Lakini huo mguu wako baadaye utakuwa unajaa maji. Ndio maana ukiuangalia kwenye vidole utaona vidole vyako vyote vya miguu, sio tu wa kushoto mpaka wa kulia, vimeshaanza kubadilika. Angalia vizuri vidole vyako vya miguu vimeshaanza kubadilika. Unaviona eh? Haya, kuwa makini, mrudishie kitu ambacho ulimdhulumu, anakuua.
Yaani hapo hata yaani inabidi nirudishe kumbukumbu.
2022 umefanya tarehe 15 mwezi wa 6 2022 ndio umemdhulumu hicho kitu. Kuanzia hapo mpaka leo hujawahi kumpa. Mwaka jana 2023 mwezi wa 4 kakukumbushia, lakini ndio ukatoweka kabisa katika hilo eneo. Kwa hiyo kumbuka, alafu utanijulisha kupitia njia ya message. Lakini hayo maumivu uliyoyasikia hayo, tatizo halipo kwenye miguu, tatizo liko mgongoni, lakini madhara yake yanatokea kwenye miguu.
Maana napata shida, yani kuna muda tumbo, yani hasa huku upande wa kushoto unapozungumzia, yani kuna muda ukiamua kuuma kwenye kuna uma kweli kweli.
Baadaye utakuwa utembei, tumbo lako litakuwa linavimba, lakini litakuwa linavimba zaidi upande wa kushoto. Yaani utakuwa huwezi kutembea wala utakuwa huwezi kukaa, utakuwa ni mtu wa kulala. Lakini huo ni uchawi wa dhuluma. 2022 tarehe 15 mwezi wa 6, mwezi wa 4 2023 akakukumbusha, lakini haukutaka kumrejeshea. Nakutakia utekelezaji mwema.
Haya.
Najua unajua na utakumbuka tu. Ndugu msikilizaji wangu, unaweza ukanipigia kupitia kwenye nambari ya simu ya 0679 206 504, na hiyo ni namba kwa ajili ya wote, na hasa wale wanaonitazama kwenye television. Lakini pia wewe ambaye uko katika mkoa wa Kaskazini ukitusikiliza kupitia Voice FM, unaweza kunipata kupitia nambari ya simu ya 0655 32 00 00. Voice FM kule Kaskazini, hasa Kilimanjaro, Arusha pamoja na Tanga, unaweza kunipata kupitia nambari ya simu 0655 32 00 00. Nawe uliye katika mkoa wa Mbeya kupitia Dream FM unaweza ukanipata kupitia namba ya simu 0652 87 00 00. Na kule Dodoma unaweza kunipata kupitia 0679, hasa wewe ambaye unasikiliza kupitia Nyemo FM, nipigie kwenye namba 0679 33 55 67, 0679 33 55 67. Halo? Na huyo simu yake imekatika. Simu ni nyingi, inashindwa kujua hapa nichague simu gani. Ngoja kidogo nibadilishe, nipokee hii. Halo?
Habari?
Nzuri, habari yako?
Salama kwema.
Wema, naongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Kaselina, napiga simu kutoka Lindi.
Nani?
Catherine.
Kaselina,
Okay. Uko wapi?
Lindi Nachingwea.
Uko Lindi?
Eh,
Lindi sehemu gani?
Nachingwea.
Nachingwea ni pana sana.
Matangini.
Na
Matangini.
Nachingwea Matangini. Natamani sasa hivi niongee kwanza na mtu ambaye anatoka kwenye mkoa mwingine, maana Lindi tayari nimeshahudumia mmoja, ili niende haki kwa haki kidogo huku na huku. Ngoja nipokee simu hii. Halo?
Hello.
Halo, habari yako?
Salama.
Naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Ongea na
Naam?
Onesmo kutoka Moshi.
Sikusikii vizuri.
Ni Onesmo kutoka Kilimanjaro.
Onesmo kutoka Moshi.
Onesmo Moshi. Karibu sana Onesmo. Uko Moshi sehemu gani?
Wilaya Hai.
Naam?
Wilaya Hai.
Uko Kilimanjaro Hai, si ndio? Ndio, karibu.
Pole.
Asante.
Niko tayari kukuhudumia.
Ndio. Kuna upande mmoja huwa nasikia naumwaga alafu
Upande gani?
kifua. Halo,
Upande gani?
upande wa kulia.
Upande wa kulia. Okay. Sawa, umeumwa kwa muda gani? Hello? Naona huyu ndugu yangu kutoka Moshi ametoweka hewani. Ametoweka hewani. Nimsikilize tena huyu ndugu mwingine hapa. Hello?
Sasa hivi
Nzuri, habari yako?
salama, unaongea na Hamisi kutoka Nyangamala.
Nani?
Hamisi.
Hamisi, uko wapi?
Niko Lindi Nyangamala vijijini.
Uko Lindi. Okay, karibu.
Asante sana. Hii bwana mchungaji, shida yangu iko hivi. Huwa nafanya sana biashara, lakini kila nikifanya biashara huwa pesa haieleweki namna inavyoishaisha, na hata kama nikisema niende kwenye kilimo hakuna ninachokipata cha maana. Kwa hiyo kwa kupitia hapo basi Mungu nisaidie nijue ni tatizo ni nini.
Babu yako mzaa baba yako yuko wapi?
Amefariki.
Lini?
Inapata sasa hivi kama huu mwaka wa 4 hivi.
Mmemzika wapi?
Tandahimba.
Ulikuwepo msibani?
Hapana, sikuzulia.
Ulikuwa nini?
Nilikuwepo mbali kwa sababu ilikuwa nimekuja kuambiwa kwa tayari wameshazika.
Naam?
Nimekuja kuambiwa tayari wakati wameshazika, yani baada ya kupita kama siku 3 hivi. Ndio nikaambiwa kwamba babu yako basi amefariki, tumeshamzika, kuniambia baba yangu mzazi.
Baada ya kuambiwa ufanyaje?
Ikawa sijachukua tu yoyote ya kwenda kule, nikaambia basi sawa, nikipata muda nitakuja. Kwa hiyo mpaka leo maana sijawahi kwenda pale eneo la tukio, akaenda kunionyesha ile kaburi, hapana bado.
Sawa. Utazunguka kote utakakozunguka duniani mpaka siku ukifika kwenye kaburi lake. Yaani zunguka tu. Kazi utakayofanya pesa utamalizia kwa wanawake, kazi utakayofanya pesa utamalizia kwenye starehe. Chochote utakachokifanya duniani kwako kitakuwa kama mavi. Yaani baadaye maisha utakayoishi utaishi kama mtoto mdogo. Nenda kwenye kaburi la babu yako.
Naam.
Acha kila kitu ulicho nacho, kwa sababu hata ukiendelea kufanya bado utapata sifuri.
Naam.
Nenda kwenye kaburi la babu yako. Hicho ndicho nilichoonyeshwa na Mungu. Ulipewa taarifa ya msiba babu yako 40 hujaenda, hata baada ya 40 haujawahi kukanyaga, wala akilini mwako haipo kwamba utaenda lini, na umeona ni kawaida. Hujui kwamba pasipo wewe usingekuwa hapo ulipo leo. Lakini kwa kuwa una nguvu ya kufanya kazi, una nguvu ya kujitafutia fedha, una nguvu ya kujinunulia mavazi, unaona kwamba unajitosheleza. Hautajitosheleza. Asili yako ni yeye. Bila yeye wewe usingeweza kuwepo hapo. Hata ukimheshimu Mungu, hauwezi ukamheshimu Mungu usiyemuona, ukashindwa kuwaheshimu wanadamu unaowaona. Huwezi ukanipenda mimi kama mtumishi wa Mungu na ukaniomba mimi nikuombee, kama hata msiba wa babu yako haujawahi kwenda wala haujawahi kugutuka kwamba nimefiwa, nende nikafanye chochote wala nikatoe sadaka. Kwa hiyo hata nikikuombea sina cha kukuombea, nitakuwa nakudanganya.
Naam.
Funga safari, nenda kijijini alipozikwa babu yako. Baada ya hapo utayaona mafanikio yakija mbele yako.
Naam. Asante Waili.
Asante.
Na msikilizaji na mtazamaji wetu popote pale ulipo, kumbuka matangazo haya ni kutoka jijini Dar es Salaam, na wewe ambaye unatutazama kupitia 3 Power TV. Hakikisha unaendelea kupiga simu yako kwa ajili ya kuweza kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu ambaye tupo naye hapo studio, Nabii James Nyakia.
Tuendelee kupokea simu yako, nina uhakika kabisa iko neno ambayo itaweza kukuhudumia siku ya leo.
Halo?
Habari.
Nzuri, habari yako?
Safi za leo.
Salama, karibu.
Haya, mimi na shida.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Okay, huyo ametoweka hewani, tuingie kwenye simu nyingine Nabii.
Halo?
Halo.
Habari yako?
Nzuri tu za saizi.
Salama. Utakapokuwa umeondoa sauti ya TV yako basi au redio yako utanipigia.
Halo.
Ukipiga simu hakikisha kwanza umeondoa sauti. Ondoa kabisa sauti. Ondoa kabisa sauti yako. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Habari yako?
Salama.
Naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Alani Mapunda kutoka Lindi, simu kutoka Lindi.
Alan Mapunda. Karibu Alan.
Naam.
Karibu.
Asante. Mimi na tatizo, nisikie vizuri, naumwa
Unaumwa nini?
kifua.
Okay. Umeanza kuumwa lini?
Kifua nimeanza kuona ndani ya mwezi huu, mwezi wa 4.
Una umri wa miaka mingapi?
Naam.
Una umri wa miaka mingapi?
Mimi na umri wa miaka 25.
Umesema uko wapi?
Niko kwa sasa hivi nyumbani ni mkoa Mtwara. Ila kwa sasa hivi niko Lindi, wilaya ya Kilwa.
Sawa, kifua kimeanza kuuma lini?
Kifua kimeanza kuuma tangia muda tu, ila sana sana ni mwezi huu hapa wa mwezi wa 4 kwenda wa 5.
Sawa, hujalogwa wala hujalaaniwa, ni aina ya mavumbi.
Na
Kifua chako haujalogwa wala hujalaaniwa, bali kuna aina ya mavumbi ambayo yakiingia kwenye mwili wako yanakwenda kwenye mfumo wa upumuaji, ndio yanayokuathiri. Kwa hiyo mwili wako hautakii wewe upate mavumbi, hutaki kukaa kwenye eneo lenye mavumbi sana. Unafanya kazi gani sasa hivi?
Mimi ni mkulima, nilikuwa dereva bodaboda,
Ya, mavumbi ndio yanakuathiri.
ila kwa muda wa siku kama yani na muda kama miezi miwili mitatu hivi sijafanya kazi hiyo, niko kwenye ukulima, ni mkulima tangia mwezi wa 12.
Ya, kinachokuathiri zaidi ni mavumbi. Kwa hiyo jitahidi sana kwenda hospitali ukawaona madaktari, watakushauri vizuri zaidi ni kwa jinsi gani ambavyo unaweza ukaishi maisha ya kuweza kukabiliana na mavumbi, kwa sababu mazingira uliopo lazima ufanye kazi na lazima bado utakutana na mavumbi.
Kinacho
Kwa hiyo mfumo wako wa mapafu haukuhitaji, yani ukiwa na mavumbi yanakusababishia allergy ambayo inakusababishia maumivu, lakini baadaye utakuwa unashindwa kupumua vizuri. Kwa hiyo nakushauri hapo ulipo utafute hospitali ya karibu ya serikali, uende muone daktari, atakupatia ushauri ulio mzuri zaidi, kwa sababu hiyo ni swala la mfumo wa mwili.
Sawa sawa. Halafu na tatizo bado.
Nataka tatizo moja tu kwa leo ili uachie na wenzako nafasi. Halo? Halo? Halo?
Halo.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji wangu, unaweza ukanipigia simu sasa hivi kupitia kwenye nambari ya simu 0679 206 504. Hiyo ni line ambayo unaweza ukaipata kwa wote, hasa ninyi ambao mnanitazama kupitia kwenye televisheni. Lakini kwa wale ambao mko mikoa ya kaskazini, unaweza ukanipigia kwenye namba ya simu 0655 32 00 00. Kaskazini na maana Kilimanjaro, Arusha, Moshi pamoja na mkoa wa Tanga, unaweza kunipigia kupitia 0655 32 00 00. Wale mlio katika mkoa wa Mbeya unaweza kunipata kupitia 0652 87 00 00. Mbeya ni 0652 87 00 00. Kadhalika mkoa wa Dodoma, wale ambao mnatupata kupitia Nyemo FM ni 0679 33 55 67, 0679 33 55 67. Napokea simu hii, nadhani itakuwa inatoka Halo? Halo?
Halo.
Habari yako?
Sasa saizi
Salama. Naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
unaongea na Saidi Mohamed Fikiri kutokea Mlola Lindi.
Oh, Newala Lindi. Newala nimeshawapa nafasi sana. Sasa nahitaji mtu wa Kilimanjaro. Nahitaji Kilimanjaro. Halo? Halo?
Halo.
Habari yako?
Nzuri za saa hizi.
Salama. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Lindi.
Na wewe unatoka Lindi? Sasa hivi nataka kutoka Kilimanjaro. Nataka kutoka Kilimanjaro. Nataka kutoka Kilimanjaro. Kilimanjaro mnaweza mkanipata kupitia nambari ya simu 0679 206 504. Moshi, Arusha na Tanga 0679 206 504. Karibu. Halo?
Halo?
Habari yako?
Safi kabisa.
Salama. Naongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Kasimu kutoka Mtwara. Mtwara Tandahimba.
Basi ondoa sauti yako ya redio ili niweze kusikiliza vizuri.
Mtwara Tandahimba.
Sawa, habari za Tandahimba?
Shida yangu hivi.
Naona huyu naye hajajiandaa vizuri. Hajajiandaa vizuri kabisa huyu. Hebu tumsikilize kutoka kwenye simu hii. Tusikilize kutoka kwenye simu hii. Halo?
Za saizi
Nzuri, habari yako?
salama za kutwa.
Nzuri. Naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Ongea na Dadi Saidi kutoka Lindi na
Kutoka?
Lindi, Dadi Saidi.
Kutoka wapi?
Lindi.
Lindi.
Wa Lindi kweli mmekamata line zote. Yaani line zote zimekamatwa na Lindi. Karibu sana.
Haya, asante. Mimi bwana Nabii
Naam.
na kijana wangu ana matatizo ya kichwa, nimeshamfanyia upasuaji zaidi ya mara 4 na bado maji yanaendelea kujaa, na hivi ninavyoongea na wewe yuko Dar es Salaam Muhimbili.
Wamwangalie mkono wake wa kushoto shingoni.
Mkono wake
Wa kushoto shingoni, shingoni upande wa kushoto atakuta na mashimo matatu ya sindano. Maradhi haya hayawezi kabisa yakatibiwa hospitalini, mtu akapona, atakufa.
Ndio.
Wapigie simu wamwangalie upande wa kushoto shingoni,
Ndio.
Watamuona akiwa na matundu matatu ya sindano.
Ndio.
Hicho ndicho kinachomdhuru.
Ndio.
Ngoja niandike namba yako ya simu kwanza ili niweze kuwasiliana na wewe vizuri.
Sawa, fanya hivyo mheshimiwa.
Hebu nitajie, nitumie namba yako kupitia kwenye hii namba uliyopiga kwamba mimi ni fulani fulani, usihitaji hewani. Kisha wataniletea, nitaweza kuhudumia.
Nitakutumia.
Haya. Na una watoto wangapi?
Na watoto huyu aliyekuwepo mwaka jana nimezika mtoto mmoja na mkeo niliyekuwa naye.
Sasa tatizo lako ni moja. Unasikia ndugu yangu?
Ndio.
Kinachokuulia watoto, yaani utazika watoto wote kabla ya kufa kwako wewe. Lakini hiki ni kisasi. Uliingia kwenye ufalme wa mwenzako na muhusika alikutumia mtu. Sijui kama huyo mtu alikuja kukukanya kweli, na kama ulipata ujumbe ulichukua hatua gani
Niliingia
kwenye ufalme wa mtu mwingine.
ufalme upi?
Sijui niweke, sijui nikuelezeje, hivi nielezeje hii.
Ndio.
Nadhani sijui nitakuelezea off air. Yaani ni mtu ambaye uliingia kwenye mahusiano,
Niliingia?
ambayo hayakuwa ya mke wako halali. Sasa yule mtu mwenye mke akaambiwa na watu, yule mtu naye akamtuma mtu kuja kukwambia. Sasa yule mtu ameamua kulipiza kisasi, atakuulia watoto wote.
Mwaka gani? Mwaka gani?
Hii ilikuwa ni 2013, 2012.
2013, 2000.
2013, 2012. Hello? Hello? Hello ndugu? Ndugu? Naona ndugu yangu katoweka hewani. Sijui hapo mke wake. Kaka? Simu naona bado ipo hewani lakini yeye haongei.
Pengine
Basi nikufikishie tu ujumbe kwamba tukio ambalo ulifanya mwaka 2012 2013 la kuwa kwenye mahusiano na mke wa mtu, mume wake alipata taarifa na akafuatilia akathibitisha, anakuulia watoto wote.
Tunaona kasharudi hewani kwa mara nyingine tena.
Halo? Halo?
Sikia.
Ya, unanisikia anachokuelezea?
Ninasema aje? Yule mtu ambaye aliingia mwaka mimi mbona simkumbuki?
Wewe usikumbuke mwanaume, kumbuka mwanamke.
Nikumbuke mwanamke?
Kumbuka mwanamke ambaye ulikuwa na mahusiano naye 2012, 2013, lakini sio mkeo.
Unaona hata
Naam?
kumbukumbu hapo naona hata
Na mbona ni jambo jepesi sana. Nakupa dakika moja.
niambie mimi
Mimi nimekukumbusha mwaka ulikuwa na mahusiano naye 2012, 2013.
kwa kuwa namba yangu tunazo. Nileta kutumia ngoja nifike picha lakini tuipate.
Tuliongea hapa hapa tu, tuliongea hapa hapa tu tulimalize.
Ndio ninavyosema mimi kama unakumbuka nielekeze. Mimi sikumbuki, kama unakumbuka nitajie.
Ulipata wewe na kumbukumbu za raha pia uzikumbuke wewe.
Sawa, ni mwaka wa 2013 2014.
Mimi nimekupa mwaka, wewe utakumbuka. Walikuwa ni wawili, lakini huyu mmoja alituma mke wake na alimwambia mke, na baadaye alimuondoa yule mwanamke kwenda kwao. Ilikuwa ni wakati wa kilimo. Baadaye yule mwanamke akarudi kwa ajili ya kuja kwenye kilimo, Lakini baadaye alimtuma mtu kuja kukukanya wewe, mwambie huyu bwana asiendelee kuwa na mahusiano na mke wangu. Mbona 2012 2013 ni miaka ya hivi karibuni tu.
Hapana. Kukumbuka nikivuka hapo sipati picha.
Utakapokumbuka utanitafuta.
Haya.
Nikusihi tu msikilizaji na mtazamaji ambaye unatufuatilia hivi sasa, bado una nafasi ya kuhudumiwa na mtumishi wa Mungu, lakini pia unapopiga simu yako ni vyema sana ukawa wazi ili mtumishi wa Mungu aweze kukuhudumia moja kwa moja. Nikukumbushe namba ambayo unaweza ukatuma sadaka yako ili kuweza kuhudumiwa hata ikiwa ni nje ya kipindi hiki, basi nambari ya kutuma sadaka ni 0679 206 504. Nambari yako ambayo unaweza kuitumia kutuma sadaka hivi sasa ni 0679 206 504. Turudishe matangazo haya kwake mtumishi wa Mungu Nabii aweze kupata simu.
Na nimeshapata sadaka kutoka kwa ndugu yangu ambaye anataka ahudumiwe kesho, anaitwa Hamisi Majolou.
Wow.
Hamisi Majolou, sadaka yako ya shilingi 5,000 imefika. Lakini unaweza ukatuma sadaka kuanzia shilingi 5,000.
Pongezi sana kwake.
Sadaka zipo za aina nne. Unatuma sadaka 5,000, 10,000, 15,000, 20,000. Kadri unapotuma sadaka kubwa zaidi ndivyo unavyokuwa nafasi ya kwanza kuhudumiwa.
Kabisa.
Wote nitawahudumia, lakini naanza na yule aliyeanza na sadaka kubwa kwa ajili ya kusapoti vipindi hivi.
Kabisa.
Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao mko mkoa wa Kilimanjaro, wale ambao mko maeneo ya Mbeya, mliopo maeneo ya Mtwara pamoja na Lindi na Dar es Salaam, ukituma sadaka yako umepata nafasi kabisa ya kuongea na mimi kesho, na bahati nzuri naongea na wewe wakati sipo hewani. Lakini pia wewe ambaye unahitaji upate kuwasiliana na mimi, unaweza ukanitumia ujumbe wa simu kwenda kwenye nambari ya simu 0679 206 504, 0679 206 504. Unaweza ukatuma ujumbe wako sasa hivi 0679 206 504, nitaweza kukuhudumia. Halo? Halo?
Habari yako?
Nzuri, habari za leo?
Salama, habari za kazi?
Nzuri, karibu.
Haya, asante.
Naongea na nani na unapiga simu kutoka wapi?
Naongea na Luna, napiga simu kutoka Mtwara, Masasi Mtoto.
Okay, karibu.
Haya, asante.
Ulikuwa na jambo gani ambalo unahitaji kusema nami usiku wa leo?
Mimi na jambo langu naumwa toka mwaka juzi.
Toka mwaka juzi.
Toka mwaka juzi ilikuwa mwezi wa 11 mwishoni.
Okay.
Kwa ila
Unaumwa kitu gani?
tumbo ndio linaniuma
Okay.
na mgongo.
Una watoto wangapi?
Nina watoto watatu.
Okay, hapo sasa hivi upo na nani?
Hapa mimi nipo na mume wangu.
Okay, sawa. 2016 ulikwenda msibani. Ulikuwa msiba ambako ulilala siku tatu. Kumbuka huo msiba kwanza, afu nikueleze jambo.
2016.
Yeah. Na ulikuwa ni msiba wa mtu ambaye ni mwanamke.
Mwanamke. Nikumbushe kwanza vizuri.
Ndio, yani mpaka hapo nimesha kukumbusha 80%.
Hapo
Muulize na mumeo, 2016 tulifiwa na nani mwanamke ambaye tulienda?
ndio namtafuta kwanza nani aliyokafanya 2016. Na huyo alikuwa mtu mzima, mtoto.
Alikuwa ni mtu mzima na alikuwa ni mwanamke.
Ndio ikawaje?
Nataka kwanza umkumbuke.
Baada ya kufika kwenye msiba ndio ikawaje?
Nataka umkumbuke kwanza. Kumbuka kwanza huo msiba.
Yaani kikumbuka naona tatu sasa hivi. Na huyo mimi alikuwa ananihusu. Huyo Ilikuwa mimi nanihusu.
Ni msiba ambao ulienda ukalala siku 3. Ulikaa kwenye huo msiba siku 3. Hapo kwenye huo msiba ndo palipoanzia hili tatizo ambalo linakusumbua leo. Kwa tatizo lenyewe ndani ya mwili wako limeingia 2016 mwezi Novemba. Yaani mwezi wa 11. Sasa ungeweza kuukumbuka msiba au ungeongea na mumeo mkakumbushana, ningeweza kuelezea ni kitu gani ambacho kinaendelea kwako. Lakini sasa kama ukumbuki msiba, hata nikikueleza haitakusaidia kitu.
Sasa kukiwa nikikumbuka ni 2016. Wasikumbuki. 2016.
Muulize mumeo, sipo naye hapo?
Yuko naye.
Kwa nini mume wako yuko wapi?
Mume wangu mimi hapa hapa tupo naye kitandani.
Basi muulize 2016 tulipata msiba wapi?
2016.
Huo msiba mimi kwa kifupi naukumbuka, lakini sasa nyumbani pale sasa nimekumbuka huyo agema kama kumbukumbu hayo.
Anasema kumbukumbu anaye, lakini huyo aliyokufa huyo ndio amesahau.
Kumbukeni tu, mimi niwakumbushe, niwaeleze kitu ambacho kilifanyika.
Ni 2016 hii. Na huyo mtu
Mpe simu niongee naye.
Halo.
Habari yako?
Ya, tayari vipi?
Salama. Kumbuka msiba ambao ulitokea mwaka 2016.
Yaani hapo katika kumbukumbu yangu hapa ninayemuona mimi ni dada yangu Bi Hamina Saidi, alikuwa ni mtoto wa shangazi yangu. Ehe, ndio ninayemkumbuka mimi.
Ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Alifariki 2016.
Na
Yeah. Ndio maana nilikuwa namwambia huyu akumbuke. Sasa muangalie huyo kwenye alale chali kitandani. Alafu muangalie upande wa kulia wa tumbo wote. Ni utaona ngozi ya upande wa kushoto na ngozi ya upande wa kulia vinatofautiana kabisa. Yaani ngozi ya upande wa kulia ipo kama ina magamba ya kenge. Kama nyoka yule anayejichubua. Yeah, mwambie alale kitandani afu muangalie.
Bana bana. Yako yako kidogo. Ehe.
Sasa unaona tumbo lake jinsi lilivyogawanyika. Upande mwingine una rangi nyingine na upande mwingine una rangi nyingine.
Ehe.
Unaona?
Naona.
Ya, sasa huyu walimharibu msibani.
Na wachawi.
Tatizo lake la ugonjwa ni la kuua. Mwambie alale kifudifudi.
Geuka.
Muangalie shingoni kwa nyuma, utaona zipo chale 7. Shingoni kwa nyuma zipo chale 7.
Ehe.
Ziangalie.
Zinaonekana kwa mbali sana.
Haya, sasa njoo kwenye miguu, kwenye magoti kwa nyuma, akiwa amelala hivyo hivyo, ulichokiona shingoni utakiona kwenye magoti kwa nyuma hapa. Akiwa amelala hivyo hivyo chali, kuna sehemu ambapo ukikunja miguu panajikunja.
Hebu kwanza wewe chali kwanza.
Sasa mwambie umwangalie kwenye miguu hapo. Unaona chale ulizoziona hapa 7, kila mguu pia zipo 7. Umeziona? Haya, hiyo ni roho ya umauti. Kufa
Hii ni roho ya umauti.
Kufa kwake lazima anakufa mwezi wa 9.
Atakufa mwezi wa 6.
Mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Lakini lazima kiwe ni kipindi ambacho watu wanavuna mazao ya ufuta. Yeah.
Ni Gani huo?
Hilo la mwaka liache, wewe tafuta uhai wake.
Inshallah. Basi asante mheshimiwa.
Haya, nawatakieni usiku mwema.
Kazi njema na wewe.
Anahitaji kujua pengine ni mwaka gani atampoteza ili aweze kusema.
Mwaka gani atampoteza. Mambo mengine hapa tu kwenyewe watu wanaingiwa na hofu.
Yeah.
Kwa kuna vitu vingine hata kama Mungu anakuonyesha inabidi tutumie hekima
Yes,
Kabisa
ili
kabisa.
kabisa.
kumpunguzia mtu madhara ya fikra. Na unaweza ukawa umeona kama unatatua tatizo lakini ndio umezidi kuliongeza tatizo zaidi.
Kuliongeza sure.
Yes, yes.
Sababu mwanadamu ni heri ujue unaumwa lakini usijue siku yako ya kufa.
Kabisa.
Sawa.
Sababu hakuna mwanadamu anayependa kifo, asilimia kubwa tunaogopa kifo. Hata mimi mwenyewe kifo nampenda Mungu lakini sipendi kufa leo.
Lakini kufa ni faida, Prophet.
Lakini kufa ni lazima.
Kufa ni faida pia, si Biblia imetuambia.
Kufa ni faida.
Sasa kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa?
Kuishi ni Kristo.
Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Sasa unaweza ukaona huyu ni mtu ambaye bahati nzuri amekuwa na mume wake, lakini yeye
Msikilizaji bado una nafasi.
Yes.
kama yeye alikuwa tayari ameshasahau.
Okay.
Okay.
Yeah. Lakini uchawi wa huyu ukiueleza vizuri watakumbuka mpaka mtu ambaye alimpa huyu. Sasa pia anahitaji hekima, kwa sababu mtu anaweza akachukua panga akaenda kumuua mwenzake.
Yes.
Kwa lazima unapokuwa unaongea mambo haya, hata kama Mungu anakufunulia 100%, mengine unahitaji utumie hekima.
Yes.
Kwanza ujikite katika kutatua tatizo la mtu kuliko wakati mwingine kusimulia kama ilivyo, unaweza kusababisha watu wakauana. Na watu wakauana, hujaondoa tatizo, umeongeza tatizo lingine tena ambalo ni kubwa zaidi.
Yes. Ongeza tatizo kabisa.
Kabisa.
Yeah.
Tumsikilize huyu. Halo? Halo?
Habari yako?
Nzuri tu, habari za leo?
Salama, habari za huko?
Nzuri, naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Asmani Mohamed kutoka Mnazi Mmoja Lindi.
Mnazi Mmoja Lindi. Unahitaji kidogo mtu ambaye anatoka mkoa mwingine. Lindi mmekamata sana line.
Tunao pia ndugu zetu hapa Dar es Salaam sikiliza hivi sasa, ni vyema na wenyewe wakapata nafasi ya simu.
Yeah. Halo?
Hello.
Habari yako?
Safi za leo.
Salama, naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Natoka na unaongea na Somoe kutoka Lindi jijini.
Nataka kidogo flavor ya mtu mwingine. Nione kidogo watu wengine. Hebu kule Arusha, Kilimanjaro, Tanga, Dodoma, Mbeya pamoja na Dar es Salaam. Mnaweza pia mkanipata kupitia nambari ya simu ya 0679 206 504. Hebu nijaribu huyu. Halo?
Halo?
Halo, habari yako?
Habari za huko?
Salama, naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Joseph kutoka pande za Mtwara.
Mtwara hii.
Kusini.
Mtwara, hebu nipokee simu hii. Halo? Halo?
Habari.
Nzuri, habari yako?
Salama, unaongea na Ana Kapinga unapatikana halmashauri ya mji Nanyamba.
Nanyamba.
Ndio.
Bado kusini.
Bado ni ile ile, bado ni ile ile. Halo?
Halo?
Habari yako? Halo, habari yako?
Mimi Kihinde. Nzuri.
Halo?
Halo.
Habari za leo?
Nzuri, hamjambo?
Hatujambo. Naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Ni Bibie Kihinde wa Ngunja. Bibie Kihinde.
Uko wapi?
Ngunja.
Ngunja ni mkoa gani?
Mtwara.
Haya, karibu bibi, habari za huko?
Salama.
Ndio, karibu.
Nina shida, mume wangu anaumwa.
Anaumwa nini?
Mkojo.
Huyo mpelekeni hospitalini, maradhi yake siyo ya kulogwa wala siyo ya laana. Aliharibu mfumo. Aliharibu mfumo sana wakati wa uzazi. Alikuwa ni mtu anajichua.
Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anajichua sana. Kwa hiyo mpelekeni hospitalini. Hajalogwa wala hana laana, hakuna mkono wa mtu, ila ni kitu ambacho amekitengeneza yeye mwenyewe. Sasa amefika umri mkubwa, kinamsumbua.
Na msikilizaji na mtazamaji wetu, endelea tu kuwasiliana nasi kupitia nambari 0679206504. Hii ni maalum kabisa kwa wale ambao wanatutazama kutokea jijini Dar es Salaam, lakini pia unaweza ukatuma sadaka yako kuanzia shilingi 5,000, shilingi 10,000, 15 mpaka 20 kwa ajili ya appointment na nabii.
Na wale ambao wanatuma sadaka yao sasa hivi nitawahudumia kesho. Tuma sadaka yako kwenda namba 0679 206 504. Sadaka inaanzia shilingi 5,000 mpaka shilingi 20,000. Kadiri sadaka yako inavyokuwa ya juu zaidi ndivyo unavyokuwa kwenye nafasi ya kuhudumiwa mapema. Ninaona hapa kuna sadaka imeingia, sijajua ni ya nani huyu. Nataka nimwangalie huyu ndugu ambaye ametuma sadaka yake hapa. Yani simu zinaingia nyingi kweli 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 kweli. Yani simu hapa inaingia inatoka. Ikra Manyigu, sadaka yako 5,000 imefika. Dada Ikra Manyigu ambaye umesajili simu kwa Ikra Manyigu, sadaka yako imefika. Nataka wale ambao wanatuma sadaka, tuma sadaka kwenda namba 0679 206 504. 0679 206 504. Tuma sadaka yako sasa hivi niweze kuangalia. Nimepokea sadaka ya Ikra Manyigu. Nataka nione mwingine ambaye anatuma sadaka kwa ajili ya kuhudumiwa kesho. Mwingine ambaye anatuma sadaka kwa ajili ya kuhudumiwa kesho. Sadaka inaanzia 5,000, 10,000, 15,000 mpaka 20,000. Nimepokea sadaka ya Ikra na nimepokea sadaka ya Hamisi na alikadhalika nimepokea sadaka ya Christopher Komba. Yes, Christopher Komba. Nimepokea sadaka ya Hamisi Selemani Mwenzagu. Nimepokea sadaka ya Emmanuel Ngela. Nimepokea sadaka ya aliyetuma sadaka kwa wakala Imani na Nyalo. Uliyetuma sadaka kwa wakala Imani na Nyalo, naomba utume ujumbe ili niweze kukuhudumia. Nimepokea pia sadaka kutoka kwa Isdola Didas.
Amen.
Isdola Didas. Nimepokea sadaka kutoka kwa Abdalla Ndembo. Abdalla Ndembo. Abdalla Ndembo. Tuma sadaka yako wewe ambaye unahitaji nikuhudumie kesho kwenda nambari 0679 206 504. 0679 206 504. Nitakuhudumia vema kabisa kesho asubuhi.
Lakini pia tuwakumbushe wale ndugu zetu wa kaskazini, mkoa wa Arusha pamoja na Kilimanjaro na baadhi ya maeneo mkoani Tanga. Nambari ya simu ambayo pia unaweza ukapiga na kupatikana hapa pa studio moja kwa moja ni 0655 32 00 00, 0655 32 00 00. Wewe ambaye unatusikia hivi sasa mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Arusha, lakini na baadhi ya maeneo kule mkoani Tanga, una fursa nzuri kabisa ya kupiga simu katika nambari hiyo na mtumishi wa Mungu Nabii Daktari James Inyasi Nyakia akakuhudumia hapa moja kwa moja. Lakini kwa wewe ambaye unatutazama katika Thiripa, una bahati kubwa sana ya kuona shuhuda na matendo mbalimbali ambayo Mungu anayatenda hapa. Hivyo na nyie ambao mnatokea mikoani mnaweza pia mkatembelea katika kurasa za mitandao ya kijamii ya mtumishi wa Mungu Nabii James Nyakia, iwe ni YouTube, iwe ni Instagram, TikTok pamoja na Facebook. Wewe fika tu pale, andika Nabii James Nyakia, utajionea matendo na shuhuda kubwa ambazo Mungu anazitenda katika madhabahu ya Soja Mega One. Arusha, nikumbushe tu Arusha pamoja na Kilimanjaro, nambari ya simu ya kupiga ni 0655 320000, lakini nambari ya kutuma sadaka ili uweze kuhudumiwa kwa wepesi na kwa uharaka zaidi ni 0679 206 504. Turudishe matangazo kwa Kwake mtumishi wa Mungu Nabii Daktari James Nyakia aweze kuwahudumia wale ambao tayari wamepiga simu zao.
Halo?
Hello?
Habari yako?
Nzuri, habari za kazi?
Salama. Naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Mariamu Tomasi kutoka Lindi, wilaya ya Liwale.
Karibu dada Mariam.
Mtumishi, mimi nasumbuliwa na uzazi. Sijapata mtoto tangia nimezaliwa.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 48.
Yeah, okay. Upo na nani hapo sasa hivi?
Wewe na mume wangu.
Naomba kuongea naye.
Basafi. Simu.
Habari za leo?
Sasa vipi?
Salama. Mke wako huyo anaitwa nani? Mke wako anaitwa nani?
Anaitwa Mariamu.
Umekaa naye kwa muda gani?
Saba.
Naam? Halo?
Miaka 7.
Bado nakusikia.
Miaka mingapi umeishi naye bila mtoto?
7 7 7.
Miaka 7 eh? Okay, sawa. Sasa huyu ana vitu viwili ambavyo vinamsumbua. Cha kwanza ni kwenye paja lake la mguu wa kulia.
Wa kulia.
Yes, ukimwangalia kwa juu utaona kuna maandishi ya Kiarabu yamejichora kabisa. Yaani yako wazi, hata yeye mwenyewe anaweza kuyaona.
Ndio.
Kila kinachoingia ndani kinayeyuka. Yaani zile nguvu za kiume zinapoingia hazifanyi chochote kwa mwanaume yeyote duniani. Sasa mwambie muangalie kwenye paja lake la kulia, utayaona hayo maandishi ya Kiarabu.
Sawa sawa.
Naomba muangalie alafu nipe majibu sasa hivi.
Namwangalia.
Sasa akiukunja mguu wake alafu ukamtazama ndo utaona vizuri zaidi. Akikunja mguu alafu ukamtazama ndo utayaona vizuri zaidi.
Kunja mguu.
Ya, utayaona vizuri kabisa.
Hapa tochi ndo hatuna.
Mnatumia kitu gani?
Yaani hapa lichimozi tu na mimi na nini hapa toa kitu la nyama imekaja hii.
Haya sawa. Mwambie alale kifudifudi. Kitu kingine ambacho kinaua mayai kwake, mshike kwenye bega la kushoto.
Piga?
Mshike kwenye bega la kushoto, kuna vimbe zipo mbili. Kila uvimbe unachukua miaka 31. Maana yake ni kwamba kuzaa kwake mpaka afikishe miaka 62. Sasa 62 tayari umeshatoka kwenye mfumo wa kibiolojia wa kuzaa. Mshike kwenye bega la kushoto.
Nimeshika.
Kuna vimbe zipo mbili.
Kwa juu huku.
Kuna vimbe zipo mbili. Umeziona eh? Sasa kila uvimbe mmoja unakaa miaka 31, yani unazuia kuzaa miaka 31, na mwingine nao unazuia kuzaa miaka 31. Kwa hiyo ili aweze kuzaa afikishe miaka 62. Huyu ni mtu ambaye ananogwa dakika 5 tu baada ya kudondoshwa katika ardhi kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo afunge safari aje Dar es Salaam kama anataka kuzaa.
Ndio.
Yeah. Si umeviona hivyo vimbe? Na wewe si mke wako?
Huyu ni mke wangu.
Haya. Na watakieni usiku mwema.
Alafu na hivi kijana shida sana.
Aya, jitahidini, shida ziishi. Njooni kwanza mtatue hiyo. Yaani kumfunga kwa huyu ni kama adhabu.
Okay.
Yaani ni mtu ambaye mzazi wake alikuwa anagombea shamba na mwanamke mwingine.
Okay.
Okay.
Sasa akaamua kumlogea mtoto. Alimloga mtoto dakika 5 baada ya kuwa amezaliwa. 5 baada ya kuwa amezaliwa. Kwa kila ule uvimbe ulioko hapa juu, kila uvimbe mmoja ni miaka 31. Kwa mpaka afikishe umri wa miaka 62 ndipo ataweza kuzaa na kupata mtoto.
Na kwa
Vinginevyo hapa katikati mimba zote zinakuwa zinaharibika.
Sasa nani ajuaye kama atafikisha hiyo miaka?
Na kwanza hiyo miaka 32 kwa mambo ya kisasa ya kibiolojia, asilimia kubwa ya
Yes, yes.
hakuna uwezekano tu.
wanawake wanakuwa tayari wameshakoma.
Okay.
Kabisa.
Yeah.
So ni vyema msikilizaji na mtazamaji wetu ukafika hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili pia ya kutafuta suluhisho nabii. Ndicho kitu ambacho umemwagiza aweze kufika. Yes. Ukiangalia tatizo lilonalo, nadhani utachukua hatua ya kuweza kufika, na ninaamini kabisa Mungu atakupa wepesi.
Wale ambao wanahitaji kuhudumiwa kesho au leo baada ya kuwa nimemaliza hiki kipindi, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia nambari 0679 206 504. Narudia tena, unahitaji nikuhudumie baada ya kipindi, unaweza ukatuma sadaka yako ya kuanzia shilingi 5,000, 10,000, 15,000, 20,000. Namba ya simu ambayo itatoa jina la James Nyakia ni 0679 206 504, 0679 206 504. Lakini pia tutakapokuwa tunakuhudumia kesho, yamkini ukawa unahitaji kutuma sadaka yako kuja madhabahuni kwetu, usije ukatuma sadaka kwenye namba yoyote ambayo itakuwa haitoi jina la James Nyakia.
Yes.
Na ukiona mtu yoyote anakuambia utume sadaka kwenye namba ambayo inatoa jina zaidi ya James Nyakia, ujue huyo mtu atakuwa ni tapeli.
Okay.
Yeyote atakayekwambia amepiga simu kutoka madhabahuni kwangu au madhabahuni kwetu hapa Soja Mega wa Mwenge Mpakani, na namba atakayokupa ni tofauti na James Nyakia, ujue kabisa kwamba huyo mtu ni tapeli, wala mimi nitakuwa sihusiki.
Yes.
Namba pekee ambayo mimi natumia ya kutuma sadaka kwa wewe ambaye unahitaji nikuhudumie ni 0679 206 504. Kuna namba zingine ambazo tunaweza tukakuhudumia nazo, lakini na zenyewe kama utahitaji kutuma sadaka lazima hiyo namba itoe jina la James Nyakia.
Yes.
Simu ni nyingi sana hapa, simu ni nyingi, nashindwa hata nipokee ya nani na niache ya nani. Halo?
Yes.
Halo? Halo?
Halo?
Habari yako?
Salama, unaongea na Chinga.
Chinga. Uko wapi?
Niko Isangawana.
Naam?
Shangalau.
Niko Isangawana.
Wapi?
Mtwara, Mtwara.
Mtwara. Okay, Mtwara. Sasa hivi nahitaji kidogo nipate flavor ya kutoka kaskazini au Mbeya. Halo? Halo?
Habari?
Nzuri, habari yako?
Salama, nimerudi tena hewani wa Mnanyamba.
Mnanyamba Mtwara hiyo tena. Hebu ngoja nibadili simu kidogo niweze kupata simu kutoka. Halo?
Hello, habari?
Nzuri, habari yako?
Salama.
Naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Jackson kutoka Lindi Nachingwea.
Amejitahidi kushika kila namba.
Hebu nimsikilize na huyu hapa. Halo? Nataka nipate mtu kutoka mkoa mwingine. Namba za kupiga ni 0655 32 00 00 kwako ambaye uko mkoa wa kaskazini, na 0652 87 00 00 kwenu ambayo mko kule Dream FM Mbeya, 0652 87 00 00. Namba nyingine ni 0679 33 55 67. Halo? Halo?
Na ungenisikiliza hata japo kidogo tu, kwa kweli na shida, maana labda huku wanachingwea tuna shida kweli, napiga simu mara nyingi, ila mimi na shida kweli, naomba ungenisikiliza mheshimiwa.
Haya.
Niko Jackson.
Sawa, karibu ndugu yangu.
Asante. Mimi kama nilivyokuambia naitwa Jackson, natoka Lindi Nachingwea. Bwana, mimi na tatizo langu bwana, nasumbuliwa sumbuliwa sana na ndoto za ajabu ajabu, unaona bwana.
Baba yako mzazi yuko wapi?
Na mama yangu mzazi yuko Tanga,
Baba yako mzazi.
baba yangu mzazi yupo hapa hapa Nachingwea.
Haya, nenda umwambie akushikie na mkono wa kushoto.
Aha,
Tatizo lako litakuwa limekwisha.
sawa, nashukuru.
Sawa eh?
Haya, asante, asante.
Yeah, kuna kosa ambalo ulimfanyia na ukuwahi kwenda kumuomba msamaha. Nenda tumwambie baba, nimekuja nishike na mkono wa kushoto.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, kweli kabisa, kweli.
Ulimfanyia nini?
Bwana, kuna meseji nilimtumia, nilimwambia kwamba kwako sitoweza kukanyaga tena kwa sababu ya maneno ambaye mama yangu wa kambo anakaa naye. Kuna maneno aliniambia,
Sasa unataka ukakanyage kwa hawara wa mama yako. Unajua kwamba huyo ndo baba yako mzazi.
yaani kutokana na lile jambo nilikuwa na hasira tu kwa muda mwingi.
Sasa wewe unagombana na mke wa baba yako, alafu unamtumia message baba yako. Yeye ndo amekulea, wewe ungali kadogo.
Ndio,
Leo unamtumia message ya namna hiyo. Ndio maana simu yako mwanzoni niliikata.
sawa sawa,
Sasa nenda kwanza mtumie message ya kufuta ile message, alafu nenda mwambie baba, naomba unishike na mkono wa kushoto, au muombe kama unatembea naye, mpe mkono hivi, yeye akushike na mkono wa kushoto, atakufungua. Vinginevyo 2025 kabla ya mwezi wa 6 unakuwa umepata ajali na utakuwa mlemavu maisha yako yote. Sio hapa katikati ya ajali iliyokukosa.
ndio.
Umekosa na ajali ya nini?
Pikipiki nadhani nilikuwa naendesha.
Ingekuua hiyo.
Basi nashukuru, maana pia aliwatuma pia watu niende nikazungumze naye, ila pia kwenda, ila kwa ushauri wako nashukuru pia nitaenda. Asante.
Nakutakia utekelezaji mwema.
Asante.
Unajua hii simu yake niliikata makusudi kwa sababu nilimuona message alizomtumia baba yake zilikuwa ni za jeuri.
Ehe. Lakini Mungu akamsaidia.
Ndugu yangu Yusufu Bihamatwi, sadaka yako imefika.
Wow.
Jiandae tu kuhudumiwa kesho. Hebu tupokee simu nyingine hii. Hello?
Halo.
Hello?
Halo.
Habari yako?
Salama kwema.
Kwema, unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Naitwa Haji, napiga simu kutoka Mbeya.
Oh, habari za Mbeya.
Hauko salama sijui.
Sawa, unaitwa Redi
Haji.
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 Yeah.
Ndio.
Okay, karibu sana.
Ndio, mimi kichwa nasumbuliwa na kichwa sana muda mwingi sana.
Una umri wa miaka mingapi?
Miaka 24.
Eh?
Miaka 24.
Upo na nani hapo?
Hapa nipo na mke wangu.
Naomba kuongea naye.
Ila amelala.
Ndio muamshe, hauwezi ukaona wewe kinachoendelea kwako hata kidogo. Labda tuahirishe tufanye siku nyingine.
Huyu hapa.
Eh?
Huyo ongea naye.
Halo.
Yala, habari yako?
Salama za uzima.
Nzuri, pole kwa kuamshwa eh?
Asante.
Mumeo anaumwa nini?
Na kichwa.
Anaumwa kichwa. Sawa, muangalie upande wa kushoto wa kichwa. Kuna eneo limenyolewa nywele limekaa kama nusu duara. Nywele hazipo kabisa?
Eneo la kushoto.
Upande wa kushoto. Halo? Aliyeamka anayeongea ametoka usingizini. Halo?
Naona wote wametoweka hewani.
Halo? Naona wote hawapo hewani.
Yes.
Hapo hewani, labda tupokee simu nyingine kupitia kwa namba nyingine kabisa. Halo?
Habari mchungaji.
Nzuri tu, habari yako ndugu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naongea na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Morris Hokororo kutoka Liwale mkoa wa Lindi.
Ndio, habari za Liwale?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, amani kabisa huku.
Salama, karibu.
Haya, asante. Maana hii mambo mawili, jambo mawili.
Moja tu.
Moja tu.
Lete moja tu.
Haya, nakupa moja hilo.
Sawa.
Bila mtoto wangu, mtoto wa dada yangu, mtoto wangu anasumbuliwa na kichwa mara kwa mara, yaani na kichwa kikimwanza huko nakuwa hata kwa majira kama tupu. Leo huyo hivi ninavyoongea yuko Masasi, kijiji cha Mahaje, ila nani kata ya Kundi. Kwa jina naitwa Arafati au Kangomba.
Okay, sasa tatizo lake sidhani kama litakuwa chini ya uwezo wako kulishughulikia.
Ndio.
Ya, kwa sababu hayo mafarakano ya wazazi wake.
Nini?
Ni mafarakano ya wazazi wake.
Mafarakano ya wazazi wake.
Ehe, ni jambo la wanawake kugombea ndoa.
Ndio. Haya, asante.
Sasa sidhani kama anaweza nikakueleza hilo jambo linalomuhusu ndugu yako wa kike, nitakuwa nakutengenezea ugomvi pamoja na shemeji yako. Nadhani waambie tu waje Dar es Salaam wenyewe wanahusika. Nipokee tena simu nyingine hapa. Halo?
Habari.
Nzuri, habari yako?
Habari safi tu, sijui za huko.
Salama, karibu.
Asante, na shida.
Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa Majalou, napiga simu kutoka Liwale.
Liwale. Sawa, karibu.
Asante. Shida yangu mimi kila nikitafuta maisha na kwa magumu, sijajua tatizo ni gani, kifight napambana sana kuhusu maneno.
Tatizo lako ulimtoa mke wa mtu katika ndoa.
Nilimtoa mke wa mtu.
Yaani ulifanya mtu ambaye alikuwa kwenye uchumba, sijui tayari ilikuwa ni ndoa hiyo, akatoka. Ya, kumbuka alafu niambie.
Kumtoa mke wa mtu kwenye uchumba. Alafu huyo nikamuoa
Au kumuoa.
nikaachana naye. Ilikuwa mwaka gani?
Hii ilikuwa ni 11, 2011, lakini tukio lilikuwa limeshaanza huku nyuma. Ile 2011 ndio ulikuwa mwaka wa mwisho wewe kuonana naye. Lakini kuolewa mpaka leo hajaolewa.
Mke wa mtu
Mpaka leo hii ninavyoongea na wewe hajawahi kuolewa tena.
mpaka leo hajaolewa. 2011. Ni mara mwisho kuonana naye. 2011. Kwa hiyo
Au umemharibia maisha na yeye ndo kakuharibia. Yaani mwaga mboga ni mwage ugali.
Mwaga mboga mwaga ugali. Huyo ana mtoto ama ana watoto?
Sasa hivi ana watoto watatu.
Ana watoto watatu.
Lakini wote anazalishiwa hapo tu.
Wote wamezalikia?
Anazalishiwa hapo hapo kwao.
Huyo kwa mwanaume ambaye nilimwasema.
Ushamkumbuka?
Ni kwa mwaka 2011. Bado kidogo pagumu hapo.
Ukikumbuka njoo Dar es Salaam. Tuletee majibu.
Nikikumbuka nini Dar es Salaam? Mnakaa sehemu gani Dar es Salaam?
Au nikuongezee dakika moja ukumbuke.
Nimeongezea kwa dakika moja.
Haya, kumbuka.
2011. Nimekumbuka.
Usikumbuke raha tu bwana, kumbuka.
Kwa hiyo hapo inabidi nifanyaje sasa?
Ana watoto wangapi kama umemkumbuka? Na anakaa wapi kwa sasa?
Sasa hivi anakaa kijijini.
Ukikosea nitakwambia.
Sasa hivi anakaa kijijini.
Ameolewa hajaolewa?
Hajaolewa.
Haya, ulimwachia nani?
Hamna niliyomwachia yoyote.
Sasa kwa nini umemharibia hivyo maisha?
Tuligombana.
Sasa kama mligombana na wewe wakati unaingia naye kwenye mahusiano ulimkuta yuko na mtu mwingine, ikabidi amwache yule kwa ajili yako. Unaijua dawa ambayo unatumiaga kuwapata wanawake?
Sijui dawa na sina dawa ya kuwapatia wanawake. Maneno tu. Kwa hapo unanisaidiaje?
Wewe mpaka uje Dar es Salaam.
Unakaa mtaa gani Dar es Salaam?
Dar es Salaam ndo nilipo, ndo napoishi.
Mtaa gani?
Niko Mwenge mpakani, niko Mwenge mpakani. Wewe ukipiga tu hii simu unaelekezwa. Yeah.
Sawa basi.
Haya, kwa heri.
Tuchukue.
Huyu ni mtu ambaye akitaka kumpata mwanamke kuna dawa anaweka chini ya ulimi. Yes. Kwa hiyo na akitaka kumwacha mwanamke pia anachukua dawa ile anaweka tena chini ya ulimi.
Mm. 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 Mm.
Kwa anaweza akimpenda mwanamke yote, ana uwezo wa kumtoa kwenye ile ndoa muda wowote.
Mm.
Okay.
Okay.
Yaani hata wewe hapo akikupenda unamwacha mume wako
Mm. Mhm.
ndani ya dakika. Unasema mbona yes.
Mm.
Duniani jamani kuna uchawi.
Ha?
Lakini yeye kathibitisha, yeye amesema ni maneno tu jamani, hamna kitu kingine.
Hamna, kuna vitu vingine watu wanaona aibu kusema hapa, kwa sababu kule mitaani wanapopiga simu hapa kule mtaani watu wanasema kwani kapiga simu.
Yes. Na inaonekana kule wanasikilizana sana.
Kabisa. Hiyo ipo.
Mashujaa FM wanasikilizwa sana kule. Yes.
Unaweza ukanitumia sadaka yako 0679 206 504. Tuma sadaka yako kwenda namba 0679 206 504. Nitaweza kuhudumia baada ya kutoka hapa. Sadaka yako ianzie shilingi 5,000, 10,000, 15,000 na 20,000. Uchawi upo,
Upo.
Mm.
dawa za mvuto zipo, dawa za kufarakanisha watu zipo,
Okay.
Zipo.
dawa za kafara, dawa za kuua zipo.
Mm. Mm.
Yaani dada aliingia
Okay.
Mm.
hawezi kuolewa na mwanaume mwingine mpaka huyu aende tena ateme chini mate, alafu yeye akanyaga apite kwenye ile njia.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Okay.
Okay.
Yaani kwa mfano kama njia ni hii, amuone kwamba anapita kwenye ile njia, aende mbele yake ateme mate, alafu yeye apite.
Mm. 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 Mm.
Hapo ndo ataweza kuolewa na mwanaume mwingine, lakini vinginevyo anazekea hapo hapo.
Mm. Mm. Mm.
I see.
Msikilizaji na mtazamaji wetu, una nafasi ya kuendelea kutupigia simu hapa ndani kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba unaweza kushirikisha hitaji lako, lakini kwa wale ambao mnahitaji kuhudumiwa na nabii siku ya kesho, utaweza kutuma sadaka yako nambari 0679 206504.
Namba zitaleta jina la James.
Rudieni tena hii namba ya sadaka.
Okay, 06 79 20 65 04.
06 79 20 65 04.
Yes, ni namba ambazo utatuma sadaka yako kuanzia shilingi 5,000, shilingi 10,000, shilingi 15,000 mpaka shilingi 20,000 na kuendelea. Utaweza kutuma sadaka yako humu kwa ajili ya kuhudumiwa na Nabii James Nyakia, na ndio kazi maalum atakayoifanya siku ya kesho. Tuendelee kuwashukuru wale ambao siku ya jana waliparticipate vizuri sana kuhakikisha kwamba wanatuma sadaka zao, leo wamehudumiwa vilivyo.
Kabisa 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 kabisa.
Yes, na ina uhakika kabisa pale walipo wana ushuhuda.
Lakini pia tusisahau kuwashukuru ndugu zetu wa Dar es Salaam kupitia Uhuru FM ambao wamejoin na sisi hivi sasa 95.7.
Yes.
Walioko Dar es Salaam wote, aidha unatutizama katika 3 Power TV, unaweza ukamtumia ndugu yako ambaye unajua pengine hana television, mwambie asikilize 97.5, lakini pia asikilize 91.7 City FM pamoja na Uhuru FM, wote wako hewani hivi sasa.
Yes.
Kwa hiyo pia wanaweza kang'ang'ania line kupiga nambari 0679 206 504.
Yes.
Lakini kwa walioko Dar es Salaam, mna neema ya kipekee kufika katika madhabahu hii ya Soja Mega One hapa Mwenge tu Rufungira.
Tupo jirani sana. Yes.
Nikukumbushe kama unatokea Ubungo, unaweza ukashuka kituo kinaitwa Mpakani. Pale pale unaposhuka unatizama upande wako ule ambao umeshukia tu, utaona jengo. Ukivuka barabara tuna jengo limeandikwa Mpakani Center. Kwenye jengo hilo, nyuma ya hilo jengo ndipo huduma ya Soja Mega One ilipo. Lakini kama unatokea Bagamoyo Road, nikimaanisha unatokea barabara ya Morocco pamoja na Tegeta, unashuka kituo cha Mwenge au ITV.
Yes.
Utakaposhuka hapo ulizia kituo cha Mpakani. Ukifika Mpakani utaona jengo la Mpakani Center, na hapo ndipo huduma hii ilipo. Utakuja utahudumiwa na mtumishi wa Mungu. Turudishe matangazo kwa Prophet ili aweze kukuhudumia na kukusaidia kwenye lile hitaji lako.
Kwa wale ambao mpo kaskazini mwa Tanzania unaweza ukatupata kupitia nambari ya simu 0655 32 00 00. Wewe ambao uko Mbeya Dream FM unaweza kutupata kupitia nambari ya simu 0652 87 00 00. Lakini pia mliopo Dodoma unaweza mkatupata kupitia namba ya simu 0679 33 55 67. Wewe unahitaji kuhudumiwa, pengine hutaki mambo yako yasemwe wazi, unahitaji usiri au unahitaji muda wa kuwasiliana na mimi kwa utulivu kabisa, unaweza ukatuma sadaka yako ya kuanzia shilingi 5,000 mpaka 20,000 kwenda nambari ya simu 0679 206 504. Narudia tena 0679 206 504. Nitaweza kukurejea kwa ajili ya kukuhudumia. Na namba ambayo wote mnaweza mkapiga pia, ukiacha hao ambao nimetaja za mikoa mbalimbali, wale mliopo Dar es Salaam ambao mnatusikiliza pia kupitia katika redio ya City Radio, unaweza ukatupigia nambari ya simu 0679 206 504. Wewe unayetuma sadaka, jina linalotoka ni James Nyakia. Halo?
Halo.
Halo?
Habari yako?
Salama, habari yako?
Salama, unaongea na Isula, niko Moshi.
Oh, habari ya Moshi?
Salama.
Unaweza kuongeza sauti yako?
Ndio.
Sawa, karibu.
Asante. Mimi
Uko Moshi sehemu gani?
niko Moshi, maeneo ya Kiboriloni.
Naam?
Maeneo ya Kiboriloni.
Maeneo ya Kiboriloni.
Kiboroloni.
Ndio.
Okay, sawa. Kiboroloni kuna mitaa, uko mtaa gani?
Niko mtaa unaitwa Mnazi.
Naam?
Mnazi.
Mnazi mmoja.
Okay, karibu.
Mimi bwana na shida ya kuna ugonjwa unanisumbua na pia uchumi ni
Magonjwa na uchumi. Halo?
ndio nakusikia.
Sijamsikia vizuri.
Yes, anasema kuna ugonjwa unamsumbua lakini pia na uchumi haujakaa vizuri.
Una ugonjwa gani ndugu yangu?
Mimi bwana na sukari.
Naam?
Sukari.
Yes.
Sukari.
Okay. Sasa sukari ya huyu ndugu yetu, hawa ni maradhi ambayo yapo kwenye ukoo.
Okay.
Ya, lakini mara nyingi yanapowashika huwa yanamalizikia kutengeneza kansa.
Mm.
Mm.
Ya, lakini ni tatizo ambalo walirogana kutokana na swala la mipaka.
Mm.
Ya, swala la mipaka ya ardhi. Kwa hiyo yeye alimuhusu, ni la wazee ambao wamepita, kwa sababu ni tatizo ambalo watu wamerogana 1954.
Mm.
Okay.
Muda mrefu sana.
Ya, kwa hiyo kuanzia mwaka 1954 mpaka leo limeua watu wengi 1954.
Mm. Mm. Mm.
Nadhani hata yeye mwenyewe anajua kwamba tatizo hili kwenye ukoo wake lipo.
Mm.
Kaka,
Ndio.
hili tatizo kwenye ukoo wako umelishuhudia kwa watu wangapi?
Tatizo la
Kisukari kaka unayetusikiliza.
Kisukari.
imeshatokea baadhi ya watu katika familia.
Naam?
Imeshatokea baadhi ya watu katika familia.
Yeah. Hili tatizo kwenu ni tatizo ambalo lilitokea mwaka 1954, lakini watu walirogana kutokana na mgogoro wa ardhi, na ardhi yenyewe ipo karibu kabisa na mlima.
Mm.
Mhm.
Mm.
Yeah, ni mlima ambao sio mkubwa, ni mdogo.
Mm.
Yeah, kwa ndio hiyo ardhi ambayo walikuwa wanagombea, kwa hiyo ndio wakalogana.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa yule aliyewaloga hawa akawaloga maradhi ambayo ni ya kisukari, lakini mara nyingi huwa yanaisha yakiwa pia yametengeneza kansa
Mm. Mhm.
Okay.
kwa mtu, na mtu anaumwa muda mrefu sana.
Mhm. Mm.
Sasa hili ni swala ambalo ni la kuondoa kwenye ukoo. Kwa hiyo ndugu, popote pale ulipo unaotusikiliza kutoka kule maeneo ya Kibororoni, Moshi, jitahidi ufunge safari uje Dar es Salaam.
Okay. Mm.
Ndio.
Unanisikia ndugu yangu?
Ndio.
Jitahidi ufunge safari uje Dar es Salaam. Nakutakia usiku mwema. Sitakusaidia zaidi ya hapo. Haya. Hili ni tatizo baya kwa sababu linaua.
Okay.
Mm.
Yaani anakwenda hivyo afu baadaye inaingia kansa ya damu.
Mm.
Mm.
Yes.
Yes, ndio jinsi ambavyo limekuwa likiwasumbua.
Sasa hapo nabii ni ile sasa kwamba wana wanachukua maovu ya baba zao.
Yeah.
Sababu hii ni kitambo sana, miaka uliyotaja ni miaka ya nyuma sana.
Miaka 54
Yes, na kijana anayeongea anaonekana bado ana umri mdogo sana.
ni kijana, lakini sasa ndio hivyo, ukirogwa kama uko kwenye ukoo, ndio maana kuna ukoo mwingine unarogwa wanakuwa vichaa.
Mm. Mm-hmm. Mm. Yes.
Mm.
Na kisukari siku hizi imebadilika kidogo. Utakuta mpaka mtoto wa miaka 6 anasemekana na kisukari.
Yeah, ana kisukari.
Yes.
Changamoto kubwa sana.
Sasa ndo unagundua kwamba huyo mtoto wa miaka 6 ambaye utakutana naye na kisukari sio lile gonjwa halisi, ni vitu vya kupandikiza. Mm.
Na watu wanachukulia kama kawaida tu, kama kawaida tu, hawachukui hatua kusema kwamba wakajue ni nini kinachoendelea.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm, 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 mm. Yes.
Halo? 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 Naona huyu simu yake iko hewani lakini. Halo?
Msikilizaji, tafadhali unapopiga simu hakikisha kwamba simu yako iko katika mazingira mazuri, lakini pia pata utulivu ili uweze kuhudumiwa kwa wepesi.
Halo?
Halo.
Habari yako?
Nzuri, habari ya saizi?
Salama. Naongea na nani? Napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Pili Asmani kutoka Moshi.
Habari za Moshi?
Nzuri kabisa.
Huko Moshi sehemu gani?
Niko Machame,
Machame, Machame, Machame mtaa gani?
mtaa wa Kakundu.
Okay. Karibu.
Nilikuwa na shida
Ndio. Pole.
kumwangalia mwali wangu anaitwa Alima Abdalla. Ameugua sasa hivi ana mwaka ameugua na kensa. Ndio nilikuwa nataka nimsaidie kumwangalia.
Mwangalieni kwenye matiti yake. Mwangalieni kwenye matiti yake. Kansa
Iko mtaa wa Moshi.
yeye kansa gani?
Iko kizazi cha nani cha kizazi cha nani cha.
Naam? Hello?
Halo.
Mwangalieni kwenye matiti yake kwa chini.
Kensa kizazi.
Mwangalieni kwenye matiti huko ugonjwa tu,
Tumwangalie.
kwenye matiti kwa chini. Yaani kama ni titi unalifunua hivi. Halo? Mama tuelewani, sidhani kama yuko hewani au ameshatoka. Halo? Halo?
Halo.
Ndio.
Kwa sasa hivi
Naam.
alipelekwa Dar es Salaam, kwa hiyo yuko huko Dar es Salaam nani Muhimbili.
Basi wasiliana naye, lakini tatizo lake liko kwenye matiti. Huko kwenye kizazi huko ni ugonjwa tu.
Kwenye
Sasa wewe wasiliana watu walionao huko Dar es Salaam, waambie wamwangalie chini ya matiti yake, ndiko kuliko na tatizo.
Haya.
Likiondolewa hilo, huko kwingine mtaona panakauka kabisa, panapona.
Haya, sasa
Naam.
nataka nimtumie mume wake namba hizi za kwako,
Ndio.
kwa vile yuko Dar es Salaam, ili muwasiliane naye kama atakuja huko.
Ndio. Sawa.
Ngoja nimtumie bwana wake hizi namba za simu, alafu utaongea naye sasa hivi.
Haya, sawa. Sasa hivi hapa simu zipo nyingi sana. Nadhani wewe imekuchukua dakika ngapi kupata line?
Be?
Imekuchukua wewe dakika ngapi kupata line?
Sasa hivi nitamtumia.
Na kuuliza wewe umepiga kwa muda gani afu ndio ukapata nafasi ya kuongea na mimi?
Nimepiga sasa hivi muda huu.
Ya, umepiga tu kanipata. Basi una bahati sana. Kuna simu hapa zinaita 4.
Nashukuru sana.
Asante.
Namtumia sasa hivi bwana wake message nani message ile ya kuongea naye.
Haya. Mama anaona kama ni rahisi sana.
Mm.
Anaona ni rahisi sana, yeye kabahatika kapata line moja kwa moja.
Yeah. Ehe.
Hizi simu zote hapa 4 zinaita.
Mm.
Lakini hawa ndo wale watu tulikuwa tunatangaza kuanzia mwanzoni kwamba wawe na upendo.
Yeah.
Ukiona mama huyu tatizo sio yeye, lakini anaona kuna ndugu yake ana uwezo wa kumsaidia hili tatizo.
Sasa ukiangalia kama huyu ni mtu ambaye kweli ana tatizo kwenye uzazi, lakini tatizo lake kilichotengeneza kiko chini ya maziwa.
Mm. Mm.
Okay.
Kwa kule watakimbizana hivyo, lakini hawawezi wakamsaidia. Hawawezi kabisa wakamsaidia. Hebu tupokee simu nyingine wakati tunaelekea ungo ya mwisho ya kipindi chetu. Halo?
Halo,
Habari za leo?
habari.
Salama. Unapiga simu kutoka wapi na unaitwa nani?
Mimi naitwa Hadija Abdalla, napiga simu kutoka Dar es Salaam Manzese.
Sawa, karibu sana.
Asante. Mimi nilikuwa
Unatusikiliza kwenye redio au kwenye TV?
kwenye redio, kwenye simu yangu, kwenye TV niko na kuangalia.
Ah, sio redio eh?
Sina redio na TV.
Ah, sawa, karibu sana.
Asante. Mimi shida yangu baba, na miaka 42 sijabahatika kupata mtoto.
Una miaka?
Sijabahatika kupata mtoto
Una umri wa miaka mingapi?
42. Na pia vile vile sijawahi kupata ndoa. Kila nikikaa na mwanaume, nikifikia tarehe ya kufunga ndoa, ikifika ule mwezi tuliopanga, tunapigana na kuachana hapa hapo, na ndoa ndio inapoishia hapo hapo mpaka nimefikia umri huu.
Sawa, nenda kwenye mguu wako wa kulia, angalia kidole cha katikati kwa chini. Utaona ni kitu ambacho kimepigwa chapa.
Mguu wa kulia
Kidole cha katikati kuna chapa nyeusi imepigwa kwa chini.
naiona.
Umeiona hiyo eh?
Hapo uolewi, labda uolewe na baba yako mzazi. Huwezi kuolewa na mwanaume yoyote, labda uolewe na baba yako mzazi. Umeiona hiyo alama jinsi ilivyo ya ajabu?
Nimeiona mimi nikajua fangasi tu.
Eh?
Nimeiona nikajua fangasi.
Ukajua fangasi? Kwa hiyo una miaka 42 hujapata mtoto. Una miaka 42 hujapata mtoto.
Sijapata mtoto wala haijawahi kutoka, wala sijawahi hata kushika ikatoka.
Wewe haiwezi. Hiyo chapa hiyo ni kitu kingine. Na ndio nasema ukitaka kuingia kwenye ndoa huyo mwanaume mnagombana.
Tunapigana ngumi mbaya. Alafu baadaye nikija kukaa niangalie hata kosa tulilopigania sielewi, hata kosa halieleweki.
Basi hiyo chapa wewe umepigwa ukiwa na umri wa miaka 14. Miaka 14 umevunja ungo. Yaani kuanzia hapo ili uzae na baba yako mzazi. Basi.
Babangu mzazi mwenyewe mbona amefariki?
Na ili uolewe na baba yako mzazi.
Sasa huyo babangu mzazi mwenyewe mbona amefariki toka 95?
Sasa si ndio huo uchawi jinsi ulivyo? Wewe umerogwa ukiwa na miaka 14. Sasa miaka 14 mtu anakuroga, kama ni kuolewa uolewe na baba mzazi, kama ni kuzaa uzae na baba mzazi. Unaweza wewe ukazaa na baba yako mzazi? Unaweza ukaolewa na baba yako mzazi?
Hapana.
Sasa hilo ndo tatizo ulilonalo. Wewe mwenyewe umeiona hiyo chapa jinsi ilivyo?
Nimeiona.
Haya, jitahidi kwa kuwa uko Manzese karibu madhabahuni, Mungu atakutendea muujiza.
Asante mtumishi.
Unaona jinsi watu wanavyologwa kwa agano kubwa.
Yeah.
Ni mtu analogwa kama ni kuzaa azae na baba mzazi.
Okay.
Kama ni kuolewa aolewe na baba mzazi. Kwa hiyo ikitokea tu mwanaume, yani wanakuwa wamekamilisha taratibu zote. Lakini ile inapofika siku 3 mpaka siku 2 za kumaliza, yani wanagombana ngumi na huyu dada anapiga ngumi.
Ogopa mwanamke anakuambia tunapigana ile mbaya.
Hello?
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 Habari za sasa?
Nzuri, habari yako?
Salama tu, vipi wewe?
Salama, napiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Lindi.
Naam?
Napiga simu kutoka Lindi.
Lindi. Sasa hivi watu wa Lindi nataka kidogo nipate. Halo?
Halo,
Halo?
habari ya kazi?
Nzuri, habari yako?
Salama za kazi.
Salama. Unaitwa nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Naitwa kijana kutoka niko Mbeya.
Sauti yako ndogo sana.
Niko Mbeya.
Huyu unaona sauti yake iko chini sana. Halo? Halo? Huyu naye sauti yake iko chini sana, haongei. Wale ambao mnahitaji kuhudumiwa kesho au baada ya kipindi hiki, unaweza ukatuma sadaka yako ya kuanzia shilingi 5,000 kwenda namba ya simu 0679 206 504, 0679 206 504, 0679 206 504. Usije ukatuma namba au ukatuma sadaka yako kwenye namba yoyote ile ambayo haitoi jina la James Nyakia. Huyo mtu atakuwa anakutapeli. Na ukiona mtu anakupigia simu anakuambia utume sadaka kwenye namba ambayo haitoi jina la James Nyakia, basi ujue kabisa kwamba huyo mtu anakutapeli. Halo?
Halo.
Habari za leo?
Salama, habari.
Salama, karibu.
Asante. Nilikuwa naongea na mchungaji au na wewe ni msaidizi wako?
Ndio naongea naye.
Ah. Niko Moshi.
Ndio, habari za Moshi?
Salama.
Uko Moshi sehemu gani?
Niko Moshi, mtaa wa vijana.
Mtaa wa vijana.
Eh.
Karibu.
Asante, nilikuwa naomba unisaidie, nimesoma lakini sipati kazi. Shida ni nini?
Haupati kazi? Wewe nipigie tu simu nikutumie package ije huko.
Je?
Tuma namba ya simu kwenye hii namba nikutumie package. Sema nabii ulisema nitumie package. Nikikutumia tu package unakuwa sawa. Nikakosa kadogo sana ambako likafanya. Kadogo mno.
Ni kwa nini nifanyeje?
Nitumie namba ya simu kwenye hii namba. Sema nabii umeniambia kwamba utanitumia package, alafu nitawasiliana na wewe kesho.
Sawa.
Kosa lako, jambo lako ulilofanya naona aibu kulitamka kwenye chombo cha habari.
Haya, ongea na mume wangu naye huyo hapo.
Haya. Mungu.
Halo,
Asante, habari yako?
salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, karibu.
Asante mtumishi wa Mungu.
Naam.
Naomba tuombee mtumishi aisee, mwenzangu ana elimu lakini hajapata kipato. Mimi mwenyewe nina kipato la mwenzangu amesoma lakini bado hajapata kipato.
Naam. Kipato.
Halo? Hajapata kipato chochote. Na mimi mwenyewe nina kipato lakini hela haikai, mshahara ni mdogo mtumishi pia.
Mpaka tutatue tatizo la mke wako.
Naam.
Mpaka tushughulike na tatizo la mke wako, vinginevyo humo ndani ya mwezi mkawa na kipato.
Na mtoto anawasha mikono, miguuni, kwenye shingo. Naomba pia muombee mtumishi wa Mungu, tuko naye hapa, ana miezi 9 kasoro.
Mtoto hana shida, tatizo liko kwa mama. Huyo si mke wako
Ndio
kabisa.
kabisa mtumishi.
Muangalie mgongoni kwenye mbavu za upande wa kulia uone kilichopo.
Nani, ni mtoto au mama?
Mkeo
Ndio, nimwangalie mgongoni mbavu.
kwenye mbavu za upande wa kulia uone kilichopo.
Sawa mtumishi, sasa hivi.
Mwangalie sasa hivi unipe majibu.
Sawa mtumishi. Ndio. Kuna mbavu hapo nabaki na mgongo mkuu. Halo?
Halo?
Ndio mtumishi, nimesha namwangalia hapa.
Ndiyo, mwangalie tu.
Mbavu za kulia na mgongo ile.
Hujawahi kukiona, leo ndio itakuwa mara yako ya kwanza kukiona.
Ndio mtumishi. Mimi naona tu kuna kidoti cheusi hapa na kingine cheusi karibia na kiuno.
Hapana.
Ndio.
Sio hicho, ni juu kabisa. Juu kabisa karibu na mabega.
Ndio mtumishi, hapa amechanjwa hapo chale.
Umeona eh?
Ni chale mbili.
Haya, hizo zinamuua huyo mtoto.
Naam.
Hizo zinamuua huyo mtoto.
Ndio.
Sasa angalia hizo chale zilizopo, eneo zilizopo kwa mama yake ndio eneo zilizopo kwa mtoto.
Ndio.
Nenda na kwa mtoto, muangalie eneo hilo hilo na kwenyewe utazikuta. Sasa muangalie na mama yake. Yaani wewe na mama muangalieni mtoto, mtaona hicho hicho alichofanyiwa mama ndio kilichopo kwa mtoto.
Hello? Hello? Hello?
Halo?
Ndio.
Mmemwangalia mtoto?
Ya ndugu mbongo sasa hivi kisha tunaangalia upande wa kushoto.
Yaani eneo lile lile uliona kwa mama yake ndio eneo hilo hilo ambayo lipo na kwa mtoto.
Ndio. Hapa kwa mtoto naona kuna doa jeusi hapa hivi karibia pale mama yake alipo na chale.
Naam?
Kwa mtoto nimeshamvua nguo mtumishi.
Kwako?
Mtoto.
Kwa mtoto umeshaona?
Sijaona bado mtumishi.
Eh?
Kuna doa jeusi liko hapa, baka jeusi.
Simsikii vizuri.
Anasema kuna doa
Anasema kuna doa.
Kuna baka jeusi analo hapa
jeusi.
Hapana, sio doa, ni chale kabisa.
begani hapa.
Ni chale kabisa, zimechanjwa kabisa.
Tumbo basi.
Halo.
Halo?
Kwa mtoto hapa tunaona kuna baka jeusi hapa kwenye juu kwa
Sio hilo. Kwenye hilo baka angalieni kwa juu yake. Mtaziona chale zimeingia kabisa ndani.
Ziko hizi hapa mbili.
Ehe. Huyo mtoto mnampoteza, hana muda mwingi.
Tufanyeje?
Unaziona hizo chale ulizoziona huko nyuma?
Ndio.
Muangalie mtoto kwenye chembe ya moyo, na kwenyewe zipo hizo hizo, ila za hapa kwenye chembe ya moyo zina miezi miwili.
Ongea basi kwenye
Eh.
Mmeziona?
wapi
Kuna chembe ya moyo
Kwenye chembe ya moyo mbele hapa kifuani.
kifuani.
Nimekwambia kuna nini?
Zipo na huwa anajikuna sana eneo hili.
Ehe. Huyo mtoto mnampoteza muda wote.
Tufanyeje sana mchungaji?
Nitumieni namba yenu kwenye hii simu.
Be?
Tumeni hiyo namba yenu kwenye hii simu.
Ndio.
Wenzangu, watumishi wenzangu wataniletea kesho. Nitawapa maelekezo nini cha kufanya, lakini sasa hivi chukueni maji.
Ndio.
Mama weka mkono wa kushoto alafu yaombee, alafu muoshe.
Sawa. Sawa.
Yachemshe kwa ajili ya ubaridi, usije ukamsababishia mtoto madhara ya baridi. Yachemshe alafu weka mkono, yaache yapoe, alafu weka mkono wako wa kushoto, alafu yaombee. Alafu kesho asubuhi mnitafute.
Haya maji niyafanyeje?
Msikilizaji uliyepiga simu, maji umeambiwa uyaombee, alafu ukimaliza umuogeshe nayo mtoto. Kesho asubuhi mapema mpigie Prophet simu, alafu utapata maelekezo ya namna ambayo utaweza kuhudumiwa na mtoto wenu kuwa salama moja kwa moja.
Imetimu saa 5 kamili za usiku.
Yeah. Yes.
Naamini kwa wale ndugu zetu wa Voice FM tutakuwa tumeagana Mbeya, hali kadhalika Dodoma.
Yes, yes. Yeah.
Yeah. Na hali kadhalika wenzetu ambao wanatutazama kupitia kwenye 3 Power TV pia tutakuwa tunaagana.
Bado tuko na Yes, yes. Kabisa.
Okay.
Kwa hiyo tuonane madhabahuni kesho asubuhi kwa ajili ya unabii wa mtu mmoja mmoja.
Sawa.
Kesho asubuhi kuanzia saa 2:30 nitakuwa madhabahuni nikimhudumia mtu mmoja mmoja. Nikukaribishe wewe mahala ulipo. Hebu njoo uweze kuonana nami. Bado Mungu akiwa amekupa nafasi kabisa ya kuja na kuniona, tukaongea na Mungu akaweza kujifunua kwako. Kwako Redempta pamoja na Ayo.
Mtazamaji na msikilizaji wetu popote pale ulipo, sisi tukushukuru sana kwa kuwa nasi katika wasaa huu mzuri kabisa wa Sema Nami Nabii, na nina uhakika kuna kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Zaidi ya yote basi, taarifa hizi unaweza pia ukashare na ndugu jamaa na rafiki, lakini najua kuna watu ambao wapo katika jiji la Dar es Salaam na unaweza pia ukawakaribisha katika ibada yetu ya siku ya Jumapili ambayo tutaanza saa 2:30 kuhitimisha saa 6 kamili, na tutakuwa tena na ibada kuanzia 6 kamili na kuendelea.
Kabisa.
Lakini pia siku ya kesho ni mtu mmoja mmoja.
Lakini pia siku mtu mmoja mmoja anahudumiwa anapofika hapa studio, hapa kanisani katika madhabahu hii ya Soja Mega One.
Yes.
Watapata neema ya kuonana na nabii uso kwa uso.
Yes, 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 yes.
Haya ambayo wanaambiwa kwenye simu, lakini walioko Dar es Salaam wana neema kubwa sana kwa sababu wenyewe wana neema ya kuja kusikilizwa uso kwa uso na mtumishi wa Mungu. Tunao pia ndugu zetu wa Voice wa Uhuru FM pamoja na City FM wanatusikiliza hivi sasa.
Yes. Wa City FM. Yes.